This is what the Deputy President William Ruto said in Embu.
Our Deputy President, nafikiri katika Embu County tuko na society 24 ambazo ziko na over 120 members, thousand, 120,000 members. Na sekta ya kahawa kwa muda mrefu imekwama katika Embu. Factory nyingi zimekwama sababu factory zingine zilijengwa wakati wa mkoloni. Nafikiri Madam Governor, unasikia hiyo maneno, zingine factory zilijengwa wakati wa mkoloni. Kwa hivyo kila wakati wa season ya kahawa unakuta ni repair, unakuta wakulima hawapati pesa mzuri. So yangu nikisema kama ukulima wa kahawa inatakiwa irudi katika Embu, sababu ndio gold ya Embu. Tuko na miraa, tuko na majani, lakini ile kubwa kabisa gold ni kahawa. Si ndio watu wa Embu? Kila mtu amekaa chini hapa, nafikiri Deputy President amesoma na kahawa. Kila yule aliingia university akaenda wapi ni kahawa. Wakati baba ya huyu alikuwa MP, wengi wamesoma na kahawa, kuandikiwa cheki, lakini baadaye ikaja ikafifia. Lakini kufufua hii sekta, our coming president, ya kwanza ni hizo mashini mzee, serikali ione vile itarenovate, ilete mashini hizi za kisasa zinatumia maji kidogo, si ndio watu wa Embu? Hiyo ingine, farm input ambayo wakulima wanalima kahawa naye imekuwa na bei ya juu zaidi. Fertilizer, dawa za kupuliza kahawa, hiyo imekuwa na bei ya juu. Ndio unakuta watu wengine wanashindwa na kulima kahawa, wanatoa zile grade mbaya mbaya, sababu pesa ya kahawa ni grade mzuri ikiwa imelimwa mzuri, si ndio wakulima wa Embu? Lakini sababu fertilizer imekuwa ni sijui 6,000, elfu ngapi, wakati fertilizer ilikuwa na bei rahisi. Subsidized fertilizer tulipewa na Mheshimiwa King'ang'i wakati moja, nafikiri wakulima walianza kurudi rudi kwa kahawa. So ningeomba hiyo iangaliwe upande wa kahawa, ndio watu warudi kwa kahawa mzuri.
If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share.
Kwanza nataka wakulima wa hapa Embu na wakulima wa Kenya wajue kilimo ya kahawa ni ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya.
Sana.
Saa hizi tumerudi chini mpaka tuko sasa hapo karibu almost 30,000 hapo Metric tons.
Tena sana. Metric tons.
Nia yetu ni kusukuma kutoka hiyo 30,000 five times mpaka ifike 150,000 metric tons kahawa ambayo tunauza, na itakuwa ni partnership kati ya serikali na wakulima.
Thank you. Na wakulima.
Jambo la kwanza ni kuincrease productivity, kuongeza production iende juu.
Production. Yes.
Ndio. Fertilizer tumekubaliana tunarudisha chini bei ya fertilizer kwa wakulima wote mpaka shilingi 2,500. Vile vile tumekubaliana mambo ya credit, kwamba credit ikuwe affordable, ikipita sana ikuwe 5% kwa wakulima. Si tumekubaliana hivyo?
Yeah.
Alafu tumekubaliana vile vile mambo ya value addition na mambo ya processing. Umesema zile factories ziko hapa ni kuukuu, ni zile za zamani. So tuwasaidie na vile ya kumodernize new factories.